And on to the next one, tupo na Cassim Mganga, tajiri wa mahaba. And I'm stepping kwenye refresh ya Wasafi TV. It's been a while hatujapata nafasi ya kupigana story. Ila since leo tumempata, basi kuna maswali yetu kadhaa inabidi ayajibu. Mojawapo, wengi wanauliza unajiita tajiri wa mahaba lakini hatumjui mpenzi wako mpaka sasa hivi, like sio mtu wa kuweka wazi mahusiano yako. Why is that?
Mahaba yangu mimi sidhani kama wewe anaweza kukusaidia au shabiki anaweza kumsaidia. Mapenzi ni ya kwangu, yanaishia ndani ya moyo wangu na ndani kwangu. Yes. Na bahati nzuri mimi nimekuwa mwanamuziki ambaye nimekuwa kwenye misingi fulani hivi tofauti sana na baadhi ya wanamuziki ambao tuko nao sasa hivi. Yeah, sifikiri kama nahitaji sana kuweka mahusiano yangu wazi ya zaidi ya kazi zangu, zaidi ya muziki wangu pekee. Kwa hiyo watu nafikiri wasikilize muziki. Wasikilize muziki. Yeah. Na ndio maana hata huwezi kuona chochote kinachohusiana mimi na mahusiano yangu, ndoa yangu, watoto wangu. Hata ukiangalia Insta yangu huwezi kuona picha ya mke wangu wala picha za watoto wangu nimepost. Yeah, ni misingi tu ambayo nimejiwekea tu. Yeah.
Wanaosema labda mkeo ni mbaya, hutaki kumposti, hutaki kumuonesha kwa kuogopa hiyo fedhea, ungependa kuambia nini?
Kwanza duniani hakuna mtu mbaya. Duniani hakuna mtu mbaya. Wewe ambaye unamuona mbaya mwenzako ndo analia naye. Kwa hiyo nafikiri hili mimi sidhani kama linaweza kuwa lina tija sana. Halina tija kwa sababu unapokuwa na mtu wewe ndo unajua uzuri wake, wewe ndo unajua kila kitu chake, hata kama mtu mwingine anamuona mbaya au vipi. Lakini mashallah mimi ni mchaguzi mzuri Sheikh.
Mbona uzuri wao tuuoni?
Nilijichagulia mimi na nafsi yangu na moyo wangu na maisha yangu. Kwa hiyo kuonyesha sehemu nyingine au kuonyesha watu wengine maisha yangu, nafikiri ni maamuzi. Ni maamuzi ambayo mimi sijayafikia wala sitarajii kuyafikia. Kushow off maisha yangu ya mahusiano, maisha yangu ya ndani, kwa sababu sifikiri kama ni vitu ambavyo mashabiki wangu wanavihitaji sana. Mashabiki walinijua pengine kabla hata sijaoa au pengine hata sijawa na girlfriend, lakini walijua kupitia mziki wangu. Na ndio kitu ambacho nafikiri nadaiwa sana na mashabiki. Nahitaji kudeliver mziki zaidi na si story nyinginezo. Yeah.
Taarifa ya ndoa yako kuvunjika muda mrefu uliopita, na sasa umeendelea kuzungumza na unanionyesha kama hiyo ndoa bado ipo. Kwa nini umekuwa hivyo? Kwa nini hauko wazi kusema bwana mzee, mimi niko single?
Nikiwa single nitasema tu.
Ila sasa uko bata leo.
Sijui, maana unajua mjini kuna mambo mengi, kila unajua ndio hicho kinachotokea, kila mtu anakuwa na taarifa za mwenzake za ndani ya nyumba ambazo sio zake, hazimuhusu. Unaona? Kwa sababu nilioa kimya kimya. Na
Ndoa imekushinda.
nimeishi kimya kimya. Mimi ndoa haijanishinda. Sijui wewe taarifa hizi ni za wapi na umezitoa wapi? I don't know. Kwangu ni mpya. Lakini siwezi kuzuia wewe kunihoji ama siwezi kuzuia watu kuongea ambacho wanahisi wanahitaji kuongea, ama pengine kunipanikisha, labda kesho niamke nimposti wife wangu.
Fanya hivyo babangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yangu.
Haiwezi kusaidia chochote.
Niko chini ya miguu yangu, sio miguu yako, niko chini ya miguu yangu. Fanya hivyo baba, fanya ima. Ututoe kiu chetu.
Mimi sidhani kama naweza kukusaidia au sidhani kama naweza kusaidia watu ambao wanamfuatilia Cassim na biashara yake ya muziki. Sidhani kama, kwa sababu ndoa yangu haiimbi. Ama vipi?
Mbona kama hujivunii hivi?
Kujivunia mtu, unajivunia ndani kwako, ujivunia kwenye mtandao. Unajua tatizo lenu, maisha tumehamisha kwenye mtandao sana, and which is wrong. Umeelewa? Mbona tuliishi kabla huu mtandao? Yaani kwa nini kila kitu mnataka kukishuhudia katika mtandao? Yaani haiko sawa. Sidhani kama iko sawa. Haiko sawa sana.
Anyways, ukiachana hivyo, Tukija kwa upande wa muziki sasa, ni moja kati ya wakongwe wa huu muziki ambao mmeanza kitambo na mmefanya vizuri, mpo kwenye ramani, hakuna kazi unaachia haifanyi vizuri. Ila maswali mengi ni kwamba kwa nini unakosa trending za YouTube?
Trend ni namba tu. Trend ni namba tu, lakini sidhani kama trend inafanya wewe kuonekana kuwa mdogo au kuonekana hauna mafanikio kwenye kile ambacho unakifanya. Kuna wanamuziki wengi duniani wakubwa tu wenye majina, lakini pia hawafiki kwenye hizo trend za namba moja, na wanafanya vizuri sana na wanafanikiwa kwenye muziki. Lakini pia pengine ndio maana kuna namba 1 mpaka 10. Pengine pia hizi namba nyingine zinahitaji pia watu wa kushikilia, kwa sababu watu wote tukienda namba 1 ina maana 2, 9 na 10 hakuna mtu mwingine wa kuweza kushikilia. Kwa hiyo zote ni record, na record kama rekodi zinawekwa kama ambavyo zipo, kama ambavyo tunaona rekodi ziko hewani. Kwa hiyo sifikiri kama ni trend, kama ni sehemu ambayo inakufanya wewe uonekane una mafanikio makubwa sana kwenye muziki kwa sababu una trend. Ni namba, ni records tu. Yeah.
Haijawahi kukuumiza hiyo? Wai wengine watoto wadogo tu wanaenda trend, mimi siendi, mtu mzima.
Muziki hauna mtoto mdogo wala hauna nani. Yeah, unaelewa. Muziki hauna mtoto mdogo wala hauna nani. Na haiwezi kuniumiza. Kwa nini iniumize? Siku moja sauti yangu ikiondoka au koo langu kufunga ndo nitaumia sana. Lakini kama mfuatilizi mzuri, nafikiri mimi ndo mtu ambaye nimekuwa nikiuweka muziki wa pwani kwenye ramani sana miaka yote. Nimeupigania na kuweka hapa, na umekuwa hata nisipotoa ngoma kunakuwa kuna ukimya fulani, kuna test kunakuwa hakuna. Yeah. Kwa hiyo mimi najivunia hilo. Nafikiri kila mtu ana sehemu yake ya kuweza kujivunia. Ikitokea muziki umekwenda kwenye trend, ni nguvu ya mashabiki. It's okay. Ni matunda pia. Cha ajabu miziki mingine inakaa kwenye trend, lakini kuna wazazi wetu hata hawaijui. Lakini leo ukipiga somo ambayo pengine haikufika kwenye trend namba 1, utamuona mtu mzima anainuka na kudance. Kwa hiyo hizi namba zisitudanganye, hadi zikatutoa katika uhalisia wa maana ya muziki, maana ya burudani ya muziki. Yeah, hizo ni strategic za kibiashara tu ambazo sio dhambi kuzitumia, sio dhambi kuzifanikisha, lakini zisitengeneze kwamba muziki kwamba lazima kila mwanamuziki anahitaji kufika kwenye trend. No, mimi wala sifikirii hiyo.
Wajua vile.